Habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka na chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch au kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kuweza kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Ibana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, mnyama bingwa mara 4 mfululizo kwenye kombe la ligi kuu Tanzania bara, akienda kulitafuta kombe lingine la 5 kwenye upande wa ligi kuu Tanzania bara. Simba anashika nafasi ya pili akiwa anaacha tofauti ya alama 11 na mpinzani wake, hapa nazungumzia klabu ya Young African. Mashabiki wa klabu ya wekundu wa Msimbazi hawausumbui uongozi wa klabu ya Simba kwa sababu wanaamini kwamba waga ni kawaida yao kuweza kushika nafasi hiyo kwenye hatua kama hizi, lakini pale ambapo jua linaenda kuzama, yani nazungumzia mwishoni mwishoni mwa ligi kuu Tanzania bara, waga wanakuja kupindua matokeo na kuweza kuondoka na ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo bado wana matumaini na ubingwa huo. Kumbuka Simba pia anashiriki mashindano ya kimataifa kwa upande wa Afrika Mashariki, ndio timu pekee kutoka kwenye ukanda huu inashiriki mashindano hayo ya kimataifa kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo mchezo wa mwisho, unafahamu Simba sasa hivi wapo kwenye hatua ya makundi, na mchezo wa mwisho ambao utawapeleka robo finali wanacheza dhidi ya Gendarmerie. Kwa hiyo wanahitaji kuweza kupata ushindi. Mchezo huu unapigwa kwenye dimba la Benjamin William Mkapa Stadium, pale ambapo mnyama Simba ambapo huwa anawagaragaza vigogo wote wakubwa ambao amekutana nao huwa wanapata tabu kweli kweli kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa kwenye miaka hii ya hivi karibuni. Kwa hiyo Simba sasa unaambiwa kwamba huenda wakamkosa nyota wake mahiri kabisa, nyota machachali, nyota ambaye amekuja kuupiga mwingi kweli kweli. Dakika hizi za mwishoni mwishoni ameonekana kwamba ana machachali mengi na amekuwa ni msaada mkubwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Hapa nazungumzia Pape Ousmane Sakho. Nafahamu ubora wake, amekuwa na nyakati nzuri toka alipoweza kutua ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Sasa hivi chini ya kocha mkuu Pablo Franco ameonekana kuweza kung'aa kweli kweli na kuweza kumweka benchi. Hapa nazungumzia BM3 Bernard Morrison akiweza kutokea benchi, kijana mdogo Pape Ousmane Sakho kuweza kuanza kwenye kikosi cha kwanza. Hii inadhihirisha kwamba ubora wake ni mkali na uliweza kushuhudia hata mchezo uliopita na michezo mingine ameendelea kuweza kuweka rekodi hata kwenye shirikisho la mpira barani Afrika. Hapa nazungumzia CAF waliweza kutangaza bao la Pape Ousmane Sakho kama miongoni mwa mabao bora kabisa ya wiki. Hivyo Pape Ousmane Sakho kupitia uongozi wa Simba kuna majeraha ambayo aliweza kuyapata, hususan umekuwa akiweza kuona akisumbuliwa na bega lake. Kwa hiyo unaambiwa huenda akakosa mchezo dhidi ya Gendarmerie, mchezo huo muhimu kabisa, na unahitaji nyota kama huyo ambaye ana uwezo wa kufanya maamuzi yenye haraka ya kwenye kuweza kuisaidia timu. Kwa hiyo kupitia uongozi wa Simba, kupitia Bwana Ahmed Ali na kupitia kwenye peji za wekundu wa Msimbazi wameweza kutangaza hali ya kijana huyo ambaye anategemewa pia kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi kwamba kwa madaktari wanapambana kuhakikisha kuna mchezo ujao ili aweze kupatikana, lakini zipo asilimia za huenda akaweza kukosekana Kwenye mchezo huo. Kwa hiyo maombi ya wanasimba yanahitajika zaidi kwa sababu huu ni mchezo ambao utakwenda kuiwakilisha nchi na wanapenda kujiita mabingwa wa nchi. Kwa hiyo tumuombee Pape Ousmane Sakho aweze kurudi katika hali yake ili Tanzania msimu ujao ziweze kwenda timu nne, kwa sababu Simba akifuzu robo fainali zinatoka timu mbili klabu bingwa na timu mbili kombe la shirikisho. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment.